TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na kandili ya diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia ndani ya Stimela hapa TBC FM.
Hii ni Kandili ya Diplomasia. Shukrani kwako wewe hapo kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya Stimela. Leo katika Jenga Uwezo wa Hoja tutakutanisha na maoni ya vijana wakizungumzia ubora wa hati za kusafiria za kielektronic na faida za hati hizo kwa Tanzania na Wanaafrika Mashariki kiujumla, na tutakuwezesha pia kujua nguvu ya hati pekee ya kusafiria ya kidiplomasia wanayopatiwa viongozi wa juu katika taifa na mabalozi au wafanyakazi katika ofisi za uwakilishi huko ughaibuni.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Tutaanza na Clinton Felix Mbwana kutoka pale Chuo Kikuu cha Dodoma na Fatma Mohamed Said muhitimu kutoka pale Chuo cha Diplomasia. Clinton Felix Mbwana, karibu.
Mimi kama Mtanzania na mwana Afrika Mashariki, kwanza nimefurahishwa na uzinduzi wa pasipoti hizi. Pasipoti hizi ni vigumu kufoji na pasipoti hizi zinatolewa kwa muda mfupi ndani ya maombi ya muhitaji wa passport. Faida ya kwanza ni kukua kwa teknolojia. Tunashuhudia ukuaji wa teknolojia kwa sababu serikali yetu imetangaza rasmi kwamba sasa hivi imehamia katika mfumo wa e-governing, electronic governing. Kwa hiyo tunaona mfumo huu unasaidia sana serikali katika kusave data kwa kutumia electronic machines na vitu vingine. Kwa hiyo inasaidia sana katika utoaji wa passport hasa muda mfupi baada ya maombi. Kwa hiyo passport hii huwa inatoka mapema sana baada ya maombi. Kwa hiyo itasaidia mlolongo mrefu ambao ulikuwepo mwanzo wakati tunahitaji kupata passport. Wana Afrika Mashariki tumejikuta tukitumia passport moja. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu kutoka na kuingia katika nchi nyingine, na hiyo pia itasaidia katika masuala ya kibiashara na muingiliano mzuri, hivyo kuchangia katika shughuli za kiuchumi. Pasipoti hizi zitazuia sana uhalifu. Tumesema pasipoti hizi si rahisi kufoji na pasipoti hizi zinatolewa kwa wana East Africa Community. Kwa hiyo ina maana pasipoti hizi zitakuwa ni kwa watu specific na uwezo wake wa uwezo wa checking katika checkpoints za mipakani na nini, zinaweza zikasaidia sana katika masuala ya security, sana sana katika kipindi hichi ambazo tunahangaika sana ku fight against terrorism. Nashukuru sana.
Asante sana Clinton. Fatma, una lipi la kuongezea?
Watanzania wanaweza kufanya biashara na watu wa nchi nyingine ambao wamo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki bila kikwazo chochote kile. Vile vile imeweza kuimarisha uhusiano wa jumuiya hiyo, jambo ambalo linaweza kuibua fursa mbalimbali za kukua kiuchumi na kibiashara. Uwepo wa hati za kusafiria za kielektroniki zimeweza kukuza teknolojia, jambo ambalo limepelekea kujulikana kwa hati miliki za kusafiria kimataifa, hususan kwa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Shukran. Sasa tuhamie katika hati ya kidiplomasia ya kusafiria ambapo tutakutanisha na Omari Mbwana Mahanaka kutoka pale Chuo cha Diplomasia na Evan Exaud muhitimu kutoka pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Tukianza na Omari Mbwana, karibu.
Hivi karibuni tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua hati mbalimbali za kusafiria. Moja ya hati ya kusafiria ilikuwa ni hati ya kusafiria ya kidiplomasia. Umuhimu wa hati hii ya kusafiria ya kidiplomasia ni kwamba inampa huyu mwanadiplomasia, inampa kinga fulani, kinga kwa namna moja au nyingine. Mfano, anaposafiri ukaguzi wake huyu mwanadiplomasia unakuwa tofauti na hawa watu wengine wa kawaida kama vile wafanyabiashara. Kwa hiyo ni moja ya hati muhimu sana kwa nayo hawa wanadiplomasia. Pia katika kufanya kazi mbalimbali, mfano katika masuala mazima ya Umoja wa Mataifa, inawasaidia kukatisha mipaka au kuvuka mipaka mbalimbali kutoka nchi moja na nchi nyingine. Hii yote ni zile haki ambazo wanakuwa nazo mtu mwenye hati hii ya kusafiria ya kidiplomasia. Asante.
Asante. Evan Exaud, maneno machache ya kumalizia.
Ni hati ambayo hupewa raia ambaye amepewa kazi maalum ya kuiwakilisha nchi. Sheria ya Jamhuri ya Muungano kuhusu pasipoti na nyaraka za kusafiria za mwaka 2002 sehemu 10 kipengele cha 3 kinaainisha watu wenye haki ya kutumia hati za kidiplomasia kama vile serikali kuu, muhimili wa bunge, mahakama, vyombo vya usalama, benki na kadhalika. Ila Hati hizi huenda sambamba na hati za kawaida iwapo mtu huyo anapokuwa katika safari zake binafsi hapaswi kutumia hati ya kidiplomasia na badala yake hutumia hati yake ya kawaida. Kwa mfano, umetumwa Marekani alafu ikatokea ukapitia Uarabuni kwa shughuli zako binafsi, inabidi utumie hati za kawaida, then utakapokuwa umeenda kwenye sehemu husika ambayo umetumwa na serikali utatumia hati ya kidiplomasia. Hati hizi huwapa viongozi na watu hawa kinga maalum kwenye iwapo kutatokea uvunjifu wa sheria katika sehemu walizokwenda. Lakini hata hivyo, kuwa na hati ya kidiplomasia peke yake haikumaanishi kuwa una kinga dhidi ya makosa mbalimbali.
Shukrani kwenu nyote kwa kushiriki nasi katika Kandili ya Diplomasia. Kama umepitwa na vipengele vilivyopita vya Kandili ya Diplomasia, unaweza kutembelea YouTube na kuandika makala za Kandili ya Diplomasia na utapata kusikia mambo tele tuliyopata kujadili hapo awali. Ulikuwa nami mshika kandili wako Jacob Chenga, tukutane tena juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.